Jamani, Sabato njema.
Njema sana hasa ya leo.
Amina. Tuko hapa katika haya masaa ya jioni ambayo huenda wakati unatazama hichi kipindi Sabato itakuwa ishaingia. Tutakie Sabato njema mpenzi mtazamaji. Tuko katika somo la Ijumaa leo, tunajifunza zaidi. Tutagusia vitu tofauti tofauti na pia tutapitia nukuu za roho ya unabii tofauti ambazo zitakuwa zinaongelea ghadhabu ya Mungu. Tutaona pia katika nyakati tofauti ambapo ghadhabu ya Mungu ilionekana na ni kwa namna gani tunaona upendo wa Mungu katika wakati huo. Basi kabla hatujaanza tupate ombi. Asante Bwana kwa sababu umetukutanisha tena hapa tuweze kujifunza neno lako. Sema nasi, sema kupitia sisi, tukaone utukufu wako, na pia haya maneno tutakayojifunza tukaendelee kuyashikilia tukikufahamu wewe na kuwa na hakika juu ya upendo wako. Naomba yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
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 Sasa katika wiki hii tumeona hasira ya Mungu. Kuna nukuu hapa ya Mama White kuhusu ibada ya sanamu katika Sinai. Anasema katika muktadha wa dhambi, ndama wa dhahabu, Ellen G. White anaandika, Waisraeli walikuwa na hatia ya uhaini na huo ulifanywa dhidi ya mfalme aliyekuwa amewakirimu fadhila nyingi na ambaye waliahidi kuyatii mamlaka yake kwa hiari. Ili mamlaka ya Mungu yaweze kudumishwa, lazima haki itendeke juu ya wasaliti. Lakini hata hapa rehema za Mungu zilionyeshwa. Wakati ambapo alidumisha sheria yake, alitoa udhuru wa uchaguzi na fursa ya toba kwa wote, na wale tu waliodumu katika uasi ndio walikatiliwa mbali. Ilikuwa lazima kwamba dhambi hii iadhibiwe kama ushuhuda kwa mataifa yaliyowazunguka kuhusu chuki ya Mungu dhidi ya ibada ya sanamu. Kwa kutelekeza haki juu ya wao hao, Musa kama chombo cha Mungu lazima aache kumbukumbu ya upinzani wa dhati na wa hadharani dhidi ya uovu wao. Kama ambavyo Waisraeli baadaye wangepaswa kushutumu ibada za sanamu za makabila jirani, maadui zao wangewatupia madai ya kuwa watu waliotangaza ya kuwa Yehova ni Mungu wao walikuwa wametengeneza sanamu ya ndama na kuiabudu kule Horebu. Wakati huo, ingawa wangelazimika kuukiri ukweli huo wa kufedhehesha, Israeli wangeweza kuonesha hatima ya kutisha ya watenda maovu kama ushahidi kwamba dhambi yao haikuwa imekubaliwa au kutolewa udhuru. Upendo usio pungufu ya haki ulidai kwamba kwa ajili ya dhambi hii hukumu ingepasa kupatilizwa. Ilikuwa ni rehema za Mungu kwamba maelfu wateseke ili kuzuia ulazima wa kutekeleza hukumu juu ya mamilioni. Ilikuwa ili kuwaokoa wengi lazima awaadhibu wachache. Hiki ni kutoka kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Kwa hiyo hapa tunaona ghadhabu ya Mungu wakati wa wana wa Israeli. Ilikuwa lazima itokee hivyo ili hata watu wenyewe wawe na nini, ule ukali wa kuwakanya wenzao pale ambapo wana nini, wanaleta miungu Israeli, kwamba mnatuletea uangamizo na mateso, mnatuletea ghadhabu ya Mungu. Labda ni waulize, unadhani kwa nini ghadhabu ya Mungu inachukuliwa kwa namna ambayo ni mbaya? Kwa nini haichukuliwi kwa sura ya upendo au huruma? Kaka Machimo.
Asante. Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji juu ya swali, kwa nini ghadhabu ya Mungu inachukuliwa, haichukuliwi kama huruma, inachukuliwa kama
Ukatili.
ukatili fulani.
Kwanza na mimi nikubali kwamba nimekutana na watu wengi anasema Mungu ni katili. Mwingine anasema Mungu ni mbaya. Mwingine anasema kabisa Mungu kwa nilivyotendewa kweli Mungu hayupo, anasema. Nadhani na mtazamaji amewahi kukutana kwamba yaani sijaona amelipwa kabisa huyu mtu. Anatamani kwamba angefanywa jambo huyu aliyemfanyia jambo, aliyemfanyia ubaya, kwamba ina maana Mungu haoni. Wengine wanasema hivyo. Hanisikii. Lakini Mungu anaposema kwamba watu wanapoongea hayo maneno tunayasikia, lakini je, maandiko yanasemaje? Je, Mungu anavyotolewa picha kwamba ni katili ni kweli? Mungu sio katili, ila hapendezwi na uovu. Na Mungu sio katili ila hapendezwi na uovu. Na mwisho wa siku Mungu ni mwenye haki. Yaani mwenye haki kumaanisha mwisho wa siku uovu inabidi upatiwe haki yake na wema upatiwe haki yake. Na ndiyo maana kwenye vitabu vya Ufunuo wanasema vitabu vikafunguliwa na kila na hukumu ikawekwa mbele isomwe, na kila tendo likahukumiwa katika vitabu hivyo, katika humo. Manake na wote wakakiri kwamba hukumu yako ni ya haki na ni ya kweli na ya haki. Ni kumaanisha nini? Mungu hafumbii macho uovu. Yaani haachi upite pite tu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha ukisoma kwenye uovu wa Daudi, yaani Mungu akifika kwenye mtu anafanya uovu, Mungu ndo anaandika. Anaandika ili tujifunze. Ndio maana uovu wa Daudi, pamoja na kwamba Daudi alifanya mambo tunayoyajua mpaka saizi tunasema Mungu wa Daudi, lakini uovu wake ulifichwa?
Hapana.
Haujafichwa hata tone. Je, kama uovu wa Daudi haujafichwa, uovu wangu utafichwa? Je, Mungu ni katili?
Hapana. Hapana.
Sio katili, ni mkweli. Yeye ndiyo kweli. Anafumbua uovu ulivyo halisi, madhara na kila jambo. Ndio maana sasa katika sehemu hii ya Ijumaa tunaenda kuangalia uovu wa Israeli walipokuwa wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanani. Wakafika mlima Sinai wakajitengenezea ndama na wakaiabudu. Unaitwa kama uhaini kwa sababu ni usaliti. Na mwisho wa siku anasema hivi, kuna maneno hapa anasema hivi, labda nisome: ili mamlaka ya Mungu yaweza kudumishwa, lazima haki itendeke juu ya msaliti. Na ndiyo maana mwisho wa siku nimalize kwa kusema hivi, hapa walitengwa, waliokubali kuabudu ndama na waliokubali kuwa upande wa Mungu. Na mwisho wa siku mtu alichagua kwenda upande wa ndama. Yaani mtu anachagua kwenda upande wa ndama. Mtu ametoka Misri na anachagua kwenda upande wa ndama. Na baada ya uchaguzi wa mtu haki ilitendeka. Alipewa matunda ya uchaguzi wake. Sasa nani analaumiwa hapo? Alipewa matunda na walihukumiwa na walikufa wale waliokuwa wasaliti. Na hapo ndipo Mungu anaonekana kwamba Mungu ni katili, lakini sio katili, ni kwamba analinda hawa waliobaki wema waendelee kuelewa kwamba sheria ya Mungu haibadiliki na mtaishi katika hiyo sasa na hata ili waishike hakika na bila kulegalega, na wasije wakasema Mungu anabadilika.
Milele,
Na mataifa wengine wanaomzunguka wanasema kwamba Mungu ni kigeugeu. Hapana, Mungu ni mwenye haki na mwenye huruma. Asante.
Asante kaka Sostenes.
Asante.
Tuambie kitu chochote ambacho tunaweza tukaondoka nacho katika mwisho wa wiki hii kuhusu somo la hii ghadhabu ya Mungu.
Kitu ambacho nimeondoka nacho hapa na ambacho ningependa ndugu mtazamaji aweze kuondoka nacho hapa ni jinsi gani ambavyo sisi tunatakiwa tu upande wa Mungu katika chaguzi za maisha yetu ya kila siku. Kama hapa imeonyeshwa mfano wa watu ambao waliweza kuchagua Baadaye mamilioni wote waweze kuteseka kutokana na ghadhabu ya uovu uliofanyika. Lakini Mungu aliamua ambao watakaweza kumchagua waweze kupona. Lakini wale ambao walibaki katika ule uovu wa kuabudu sanamu ya yule ndama ndio waliweza kuteketea. Sio hivyo tu, hata Musa mwenyewe alivyoshuka kuonyesha kwamba yeye kama chombo cha Mungu hajakubaliana na ile swala kutokana na ile ghadhabu aliyopata kuona kwamba wamemsaliti yule Mungu ambaye aliwatoa Misri. Akajikuta amevunja zile amri 10 alizokuwa ameshuka nazo. Ile sio uharibifu, ni kuonyesha jinsi gani hayuko pamoja nao. Kwa kuna muda uovu unapotokea tunatakiwa tukatae vikali. Pengine hata kwa kuonyesha action mtu aone kabisa kwamba kweli kinachofanyika hakistahili. Na sisi kama chombo cha Mungu pia tunatakiwa hata tuonyeshe mataifa, watu ambao wanatuzunguka ambao sio wacha Mungu, waone kwamba kumbe kuna maisha yanatakiwa kuishi kama watu ambao tunamfuata Mungu kama chombo cha, kama vyombo ambao tuko kwa ajili ya kutumika kwa kazi ya Mungu. Ukiangalia hata kwa wana wa Israeli, ina maana wao katika mataifa yaliyo jirani ambao walikuwa wakiabudu sanamu, walikuwa kuna kitu wanatakiwa kujifunze kwa wana wa Israeli. Sasa wangejifunza nini kama Mungu huyo huyo aliyewatoa Misri wanamkataa, wanahamia kwa ndama, sanamu ya ndama? Bado isingesaidia. Kwa kumbe kuna nafasi wana wa Israeli walitakiwa wawepo ili kuweza kuwa chombo cha kuonyesha watu wengine namna gani wanatakiwa kufanya. Na sio hivyo tu, pia kumbe Mungu kuna muda anapoteketeza uovu anaonyesha direct ili mtu ajifunze kwamba kumbe hiki kitu sitakiwi kufanya. Kwa katika ile ghadhabu iliyoweza kuwashukia wale watu ambao walichagua kufanya maamuzi ya kuchagua ndama, pia ilikuwa ni sehemu ya kujifunza, watu wengine waweze kujifunza. Mataifa ya jirani wajifunze kumbe hiki kitu hakitakiwi. Na mbaya zaidi isije ikatokea hiyo sehemu ya funzo au watu ambao ghadhabu ya Mungu itawashukia ikawa sisi ambao ndo tunategemewa kuwa sehemu ya kazi ya Mungu. Asante.
Amina.
Amen.
Amina. Jamani, mbarikiwe.
Amina.
Na mpenzi mtazamaji ubarikiwe. Kwa wale ambao hawafahamu, wakati Musa alivyoshuka na zile amri akakuta watu wametengeneza ndama pale, sio tu kwamba alizivunja zile amri, alimchukua na yule ndama akamyeyusha, akachanganya na akamchoma, akachanganya na maji, wakanyweshwa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni tendo moja la kutisha sana, kama umelisoma na hata ukilifikiria kichwani mwako. Na hata baada ya hapo bado kulikuwa na mengine ambayo alifuata, ilibidi Musa apande juu tena mlima, lakini kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilitokea hapo kabla. Basi tuwe wa kukanya dhambi. Na kabla tujaondoka, naomba nirudie fungu la kukariri, tuende nalo tukilikumbuka. Zaburi 78 mstari wa 38 inasema, lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala hawaishi hasira yake. Amina.
Amen.
Kaka Machim, tupatie ombi.
Basi tuombe. Haleluya. Baba muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa tangu mwanzo wa kipindi hiki. Sisi pamoja na watazamaji na wasikilizaji watakaosikiliza kipindi hiki, tunakushukuru sana kwa maana jinsi gani tumeona na kusikia neno lako juu ya jinsi ambavyo ghadhabu yako ni ya upendo na si ghadhabu ambayo ina lengo la kututupilia mbali. Baba, tunakuomba sasa katika saa hii sisi pamoja na mtazamaji utuwezeshe roho zetu kukupenda na kujua kwamba wewe unatutakia mema katika kuturudi sisi katika makosa yetu. Tupe moyo wenye sponji wa kurudi mapema kabla ya kufikia huku ambapo kumetajwa katika maandiko yako matakatifu. Tupe hekima ya kukurudia, kukukimbilia. Tupe uchaguzi tulionao ni kukufata wewe peke yake. Hatuna uchaguzi mwingine. Baba, tunamwombea msikilizaji anayetusikiliza, msaidie Baba aweze kusimama. Tunajua anapitia changamoto na unajua changamoto anayokumbana nayo katika kukupata wewe, na kuna watu ambao wako katikati yake ambao wanafanya wasikuone. Tunakuomba Baba uingilie kati kabla ya kufungwa kwa Kwa mwisho wa dunia huu. Ewe Baba, kufanya jambo kwa huyo msikilizaji, na mwisho wa siku tushiriki naye katika ufalume wako, ufalume wa utukufu, ufalume wa milele.